Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ndo aeke penalty. Comments zimekuwa nyingi sana baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi Kisugu.
Ni watu ambao wasiojitambua na ni watu ambao wasiojielewa. Mpira ni dakika 90 na sisi tunaamini kwamba mechi imekwisha kwa dakika ngapi? 90. Kwa hiyo kabla dakika 90 hazijakamilika, basi ukae ukijua kwamba mpira bado hujafanyaje? Haujaisha. Penalty ni moja ya taratibu na kanuni ambazo ziko kwenye football. Ukifanya mistake ndani ya 18, mwamuzi lazima kufanyaje? Akuadhibu. Timu yoyote inayofanya ku defense 90 minutes lazima ufanye makosa kwenye box. Na ndio maana mwalimu alimuingiza Budo akaenda kuwalazimisha zaidi waendelee kufanya makosa kwenye box. Taaluma ya mwalimu imekwenda kufanya kazi, wamefanya mistake kwenye box. Mwalimu achie kwa sababu dakika 87. Mwalimu achie kwa sababu dakika 88. It's not fair. Football ni mchezo wa makosa, kwa makosa unaadhibiwa.
Pengine kama kweli ile mchezo wa leo mngepata sare, pengine ulikuwa ni ngumu kiasi gani namna wa mbio za ubingwa ukimtazama na Young Africans?
Ubingwa ni marathon. Ndio kwanza mzunguko wa kwanza tunakwenda kumaliza Singida Riti. Hii mechi leo tunacheza kiporo. Maana yake tungepata suruhu isingetutoa katika mstari wetu ambao wana Simba tupo. Waandishi wa habari mnasema, na mimi nakuungeni mkono kwamba Simba inaendelea kutengenezwa, Simba inaendelea kujengwa. Sisi tunaenda kupa support katika huu ujenzi. Lakini katika kujenga kwake tuko juu mlima Kilimanjaro, tunakula baridi, maisha yanaendelea.
Viwango ama performance ya timu mpaka hivi sasa, tumtazama Elie Mpanzu, mechi yake ya pili hivi sasa anapata nafasi dakika 50 na ngapi anatolewa. Ukitazama mechi ya kwanza Kagera Sugar, performance yake kujumla Kisugu, pengine kuna ni kitu ambacho umeenda kuongeza na umemchora kwa jicho gani?
Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini ninachoamini muda mrefu Mpanzu hakuwa anacheza mechi kwa sababu kwanza taratibu za usajili zilikuwa bado hazijakamilika. Lakini nilichojua mimi muda mwingi alivyokuwa nje mechi fitness bado haijawa sawa. Na ndio maana mwalimu anampa vipindi dakika 45 anamuingiza mwingine. Lakini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye tunaamini ana kitu kikubwa, anakuja kutuongezea kwenye Simba yetu.
Fadlu Davids kwa namna mechi ambazo anacheza anapata magoli kipindi cha jioni sana. Ukitazama ni mechi ya pili mimi naitazama hii, Fadlu Davids anapata ugumu. Pengine Kisugu, ligi ya mwaka huu inaonyesha ishara gani ukitazama na hii mechi ya leo?
Sisi tunaamini kwamba ligi ngumu. Tunaamini kwamba ligi ina ushindani. Lakini kitu ambacho tunamshukuru, tuna mwalimu ambaye anajua kucheza mechi ngumu. Leo naona umeona substitution zake alizofanya. Tumekuwa mashabiki mara nyingi tunapiga kelele za Mutale. Mutale, Mutale, lakini mwalimu anaendelea kumpa nini? Nafasi.
Haina shida, wao jioni saizi haiwezi kuingia sehemu, haingii.
Lakini waandishi, mkumbuke Simba siku 4 zilizopita Simba ilikuwa inacheza Kagera. Tumesafiri kutoka Kagera tumekuja wapi? Dar es Salaam. Tumekuja kucheza na JKT wapi? Tanzania. Kesho ninavyozungumza na wewe, watu wanakula Christmas. Kesho kutwa timu inaelekea wapi? Singida. Maana yake mwalimu anajitahidi kurotate timu kutokana na hali halisi na ratiba ya ligi jinsi ilivyokuwa. Sisi kama klabu kubwa hatupaswi kulalamika, hatupaswi kupiga kelele, lazima tuendane na uhalisia wa ratiba ya ligi namna ambavyo imefanyaje ilivyokuja. Wanaolalamika waache walalamike.
Uchovu na
Waswahili wanasema siku zote usimlaumu paka aliyetumwa, mlaumu aliyefanyaje, aliyemtuma.
wanasema Simba mapenalti Kisugu.
This is football. Kwani penalty haipo? Kanuni za FIFA, kanuni za shirikisho barani Afrika, kanuni za mpira shirikisho Tanzania kwa maana TFF, taratibu za penalty ipo au haipo? Ipo au haipo penalty?
Ipo.
Sasa nani anahoji? Achana na huyo kishatamtaa ajui mpira.
Nani huyo mwalimu? Kwani mimi nimemsema mtu hapa?
Achana na huyo ajui mpira. Shehe, mpira dakika 90 na ukifanya mistake kwenye box lazima mwamuzi afanyeje? Akuadhibu. Na mwalimu wa JKT aende ajifunze. Mimi rafiki yangu sana. Haiwezekani football imebaki dakika 20 bado timu yako unaiambia ikae chini ku defense. Maana yake mtu akikupushi lazima utafanya makosa kwenye box. Wamekwenda kufanya makosa. Mtu ameshika penalty. Clears penalty. This is football.
Anachokifanya Jean Charles Ahoua, Simba kukosea kuachana na Clatous Chota Chama, Mikoi Kisugu.
Very nice. Nyakati Chama alikuwa na nafasi yake. Leo hatuna Chama, tuna Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji haimbwi, hajui kupiga tobo wala hajui kupiga chenga wala hajui kupiga kanzu. Alichojua mpira kuweka wapi? Kambani. Mwamba leo anacheza mechi ya 13. Ana goli 7, ana assist 4, amehusika katika magoli 11 katika NBC League. Ukiondoka kwenye NBC League ukwenda kwenye shirikisho barani Afrika, amecheza mechi 3, ana goli 1, ameassist 2. Jean Charles Ahoua MVP kutoka Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye mimi naamini kuna jambo kubwa analifanya kwenye Simba.
Anachokifanya hivi sasa huenda hawa viungo wengine akamzoea kina Stephane Aziz Ki, huenda akawapiku mwaka huu kwa hiki ambacho anakifanya, mwendelezo ambao amekuwa nao hivi sasa Mikoi Kisugu.
Hatuwezi kumzungumzia mchezaji kwa jina lake, tunamzungumzia mchezaji kwa namba yake. Kwenye football Akimati namba nani jina kwenye football na anahitaji kinamata nini? Namba. Nendeni waandishi mkawaambie namba za Jean Charles Ahoua. Nimekwambia katika mechi 13 ana goli 7, ana assist 4, amehusika kwenye mechi 13 goli ngapi? Goli 11. Ukiachia kwenye ligi ya NBC, nenda kwenye shirikisho barani Afrika kwenye mechi 3 Mwamba na goli 1, ameassist ngapi? 2. Maana yake ukichukua 13, 14, ukichukua 3 na kwa ngapi?
17.
17. Maana yake ukichukua goli 11 na ukichukua goli 3 na kwa ngapi?
16.
Ni mchezaji unamjadili kwenye mechi 17 anafunga goli 16, unamwangaliaje?
Wapinzani wanasema kwamba mechi zenu zishaanza kuwa na ugumu kwa sababu mpinzani ameanza kupata matokeo mazuri hapa. Pengine mechi ya leo ndio inatoa taswira kwamba Simba ameshaanza kupata tabu katika uwanja huu wa KMC Mikoi Kisugu.
Wao wanaamini kwamba Simba inapata matokeo kwa ngumu, lakini sisi hatuamini kwa matokeo kwa ngumu, sababu sisi tunaamini mchezo dakika 90. Sisi tunafunga magoli ambayo yanaleta raha kwa wana Simba. Raha. Magoli ya mwishoni yana raha shehe.
Kwani magoli yao?
Kwa nini mwandishi umechukia? Kwa nini mwandishi umechukia?
Hapana.
Wewe kushangilia. Unatakiwa nawe kuna muda lazima utabasamu kwa sababu magoli ya jioni yanakuwa nini?
Kisa goli la jioni inakuwa mazuri Kisugu.
Matamu shehe. Mimi nilikaa na mwamba mmoja hapa anaitwa Pasi Milioni. Alinitingisha akaniambia, ndugu yangu Kisugu tulia. Tuliofanya Kigoma ndo anatokea hapa.
Pengine Christmas inaenda kuwa nzuri sana kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Hatuendi kucheza Christmas sisi. Tutafurahi na watoto dakika 10, lakini muda mwingi focus yetu, target yetu ni Singida. Inshallah mwamba Mungu ikimpendeza nitakwenda Singida kwa uwezo wake. Najua wadau wananisikia, ndugu zangu kutoka Amerika, kutoka Italy, kutoka Uingereza, vyombo vya habari wanajua, waambieni mwamba Kisugu anataka kwenda Liti kwa sababu tunapambana. Wewe unashangaa nini Simba nguvu moja bwana? Wako watu Marekani, wako watu Uswizi, wako watu Italy.
Wanasema
Wanahitaji kuweka nguvu zao. Moja nguvu zao ni kuweza kuwasafirisha baadhi ya wana Simba kwenda kutoa nini? Support. Huu mpira vita. Tunakwenda kucheza fainali. Tunakwenda kupambana kwenye vita ya tatu ya dunia. Tunapozungumzia Liti kila mwana Simba anajua. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunachokwenda kufanya Liti, hakuna Mtanzania.
Washabiki hawampendi.
Mashabiki hata wa Simba pia wampendi au?
Ya, hawampendi kabisa.
Kisa nini?
Wanasema eti wao uwezo wake, lakini mwalimu anampanga kwa sababu yeye kinachomlinda ni namba. Namba zinamlinda na anapata matokeo na siku zinaenda. Ya.
Mutale vipi kwa namna performance yake alioingia hii, kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na upande wake.
Mutale anazidi kuimarika. Ukimwangalia sana siku alivyocheza leo na siku zingine ni tofauti. Mutale anazidi kuimarika kama Ateba alivyoimarika, kama unavyomuona Jean Charles Ahoua alivyoimarika. Kwa hiyo naye anaimarika siku inavyozidi kwenda. Mwisho wa siku atakaa kwenye ubora. Kuna watu wanasahau Simba inajengwa.
Kwani Simba hii baada ya Fadlu inajenga.
Bado ndio maana wachezaji wanakuja wapya kila siku. Umeona kama Elia? Elia bado itabidi uendelee kumpa mechi. Elia utampa mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka atakapokuja kukaa sawa.
Elia Mpanzu anahitaji dakika 90 kwa sababu mashabiki wa Simba Sports kwamba akitolewa kwa wao ni kama wafurahi hivi.
Hapana, yule bado anahitaji pumzi. Pumzi itaendelea kumsaidia siku inavyozidi kwenda. Yeah.
Tuitazame sasa pengine matokeo ya leo yamekuwa na kelele nyingi sana kwamba wapinzani wenu Young Africans wameshaanza kucheza na mechi zenu, kwamba uwanja wao wanapata matokeo mazuri, kwamba kuna kelele kwamba mshaanza kupata ugumu kupata pointi tatu kwenye uwanja wa KMC.
Hapana. Hapa kitu kama mechi hapana. Mechi ya leo ilikuwa ngumu kama mechi zingine. Mechi ya leo kwamba haikuwa rahisi. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu maana na wao walikuwa wanahitaji ushindi. JKT tunapocheza nao siku zote wanatumia nguvu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni tight. Na hii imetupa mazoezi zaidi kwenda kukutana na Singida. Ni mechi ambayo ilikuwa ya nguvu zaidi. Kama una nguvu huwezi kucheza mechi kama hii. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni tight zaidi siku ya leo.
Ingedondosha alama mpinzani Young Africans angeshinda, shughuli ingekuwa ngumu kwa namna msimamo ule.
Ndio hiyo sasa walikuwa wanasubiria sisi. Yaani wao walikuwa wanasubiria tudondoshe alama. Tayari kwa washaanza kusherehekea huko.
Yanga tayari walikuwa wameanza
Sasa hawajajua kwamba Simba siku hizi mpaka uone filimbi imepigwa. Kama filimbi haijapigwa weka kimya. Sasa watu washaanza wengine kusema oh, Simba tayari imepata sare sio nini na nini. Subiria mpaka filimbi ipigwe na mwamuzi. Ndio kilichofanyika siku ya leo.
wanasema kwamba ukiangalia magoli mengi sana ya penalty unakuta ni Simba ndo na magoli mengi sana ya penalty kuliko timu zozote ile.
Lakini uone afadhali sisi tupate ya penalty kuliko wao wanapata ya mikono. Wao magoli yao ya mkono, sisi ya kwetu ya penalty, lipi bora? Ya kwetu ndio bora zaidi maana zaidi mtu kasukuma kwenye boksi ili style penalty ya.
Ingekuwa ngumu sana mchungaji Christmas.
Christmas ingekuwa ngumu zaidi. Christmas.